Profesa Palamagamba John Kabudi, Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, Mheshimiwa Faria Shomari ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutujalia afya ya kukutana leo hii. Naomba kuchukua nafasi hii Mwenyekiti kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nichukue hatua hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa diplomat number 1 kwa kuimarisha sauti ya Tanzania katika medani ya uhusiano wa kikanda na kimataifa, na pia kwa msukumo mkubwa alioweka katika diplomasia ya uchumi, na matunda yake na matunda ya juhudi hizo yapo dhahiri kwetu sote. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza diplomat number 2 Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa umahiri alioudhihirisha katika kuendeleza na kuimarisha diplomasia ya Tanzania. Lakini leo kwa hotuba yake ya kwanza katika bunge hili aliyotoa kwa ustadi na umahiri mkubwa sana. Pamoja naye nawapongeza naibu waziri Mheshimiwa Balozi Mbaruk Nasoro Mbaruk, katibu mkuu Balozi Dr. Samuel William Shelukindo, naibu katibu mkuu Balozi Fatma Mohamed Rajab na watumishi wote wa wizara kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo mawili ambayo na mimi ningependa niongeze sauti yangu na wizara imeyafanya vizuri sana. Moja ni eneo la diaspora na la pili ni eneo kuhusu diplomasia ya utamaduni, yani cultural diplomacy, ikiwa ni sehemu na nguzo muhimu ya diplomasia ya uchumi, yani economic diplomacy. Na hapa nikiazima maneno ya Profesa Ali Mazrui, diplomasia ya utamaduni itatupa soft power ambaye yeye aliita Pax Tanzaniana, akituweka katika kundi moja na Pax Americana na Pax Britannica. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza sana Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Uhusiano wa Afrika Mashariki kwa kuanzisha hii digital hub ya kuwaandikisha diaspora. Hatua hiyo ni hatua muhimu sana ya kuwasajili diaspora wote wa Tanzania walioko nje ili tuweze kujua wako wapi, wanafanya nini na kujua mchango unaoweza kutoa katika maendeleo ya uchumi na kijamii ya nchi wetu. Na hiyo itaiwezesha serikali kuwa na mkakati wa kushirikisha diaspora ya Tanzania katika maendeleo ya uchumi na jamii ya nchi yetu. Na nilisema hili mimi mwenyewe nikiwa na uzoefu wa kuwa nimeishi Ujerumani kwa miaka 9, siku 6 na siku 3. Kwa hiyo hii hatua ni muhimu na naipongeza sana. Na niwashukuru washiriki wote ambao wamewezesha wizara kufanya hivyo. Lakini pia naipongeza wizara kwa kuwa katika hatua za mwisho za maandalizi ya kuwapatia hadhi maalum watu wenye asili na nasaba ya Tanzania ambao wameacha kuwa raia wa Tanzania baada ya kuchukua uraia wa nchi nyingine. Hiyo itakuwa ni hatua muhimu ya kuondoa usumbufu na changamoto za watu hao wanazozipata hasa wanaporejea nyumbani kuja kuona ndugu zao au kufanya shughuli nyingine. Hili la hadhi maalum ndilo lenye muafaka hapa Tanzania. Na mimi nasema ni bora, kama wanavyosema Waswahili, ni bora kenda mkononi kuliko 10 porini. Sasa tuna kenda mkononi ambao ni hadhi maalum. Mimi ningeomba Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, lakini pia Wizara ya Mambo ya Ndani ikamilishe jambo hili ili hawa wenzetu waweze kupata hadhi maalum na waondokane na usumbufu. Na hili ni bora kuliko lile ambalo tunaendelea kulisema na tunajua bado halina muafaka. Swala la uraia pacha bado halina muafaka hapa nchini, lakini pia halina muafaka duniani. Kwa hiyo tushikilie hili ambalo tuna muafaka nalo, tulisukume kwa haraka ili liende. Utafiti nilioufanya huko duniani ni 49% tu ya nchi duniani zinaruhusu uraia pacha, na 51% ya nchi duniani haziruhusu uraia pacha. Utaona 51% bado haziruhusu uraia pacha. Maanake jambo hili hata katika ngazi ya dunia bado halijapata mwafaka. Hii ni pamoja na nchi ambazo tuna uhusiano nao wa karibu, ambako wako Watanzania wenye asili na nasaba ya Tanzania bara, asili na nasaba ya Tanzania Zanzibar, ambao wako Oman. Omani hairuhusu uraia pacha.
Saudi Arabia hairuhusu uraia pacha. Lakini pia zipo nchi ambazo zina diaspora wengi sana duniani ambazo pia haziruhusu uraia pacha. Mfano mzuri ni India. Hakuna India ina diaspora wengi sana nje, lakini katika katiba yake imekataza kabisa uraia pacha, lakini imekuja na hadhi maalum kuwatambua watu wanaowaita persons of Indian origin au overseas Indians ambao wanapewa kitambulisho na wanakuwa na haki zote. Lakini nchi nyingine ya Kiafrika ambayo ina diaspora wengi sana duniani, Ethiopia, ina diaspora karibuni milioni 3 Marekani na Ulaya, na yenyewe pia haikubali uraia pacha, lakini inatoa kitambulisho maalum kwa Waethiopia walioko nje ambao wakirudi nchini kwao Ethiopia wanakuwa na haki zote ambazo wanazihitaji. Ukiangalia katika nchi za Umoja wa Ulaya, European Union, nchi 15 zinakubali uraia pacha, nchi 12 hazikubali uraia pacha, na ambazo hazikubali uraia pacha ni pamoja na Ujerumani, Uholanzi, Austria na Denmark. Na kwa upande wa Ujerumani, wao hata mtoto aliyezaliwa Ujerumani na watu ambao sio raia wa Ujerumani hapewi hadhi yoyote. Na ndio maana baadhi ya sisi ambao watoto wetu wamezaliwa Ujerumani, tuliporudi hapa, walipofikisha miaka 18, tulipoambiwa twende ubalozini kuomba wakane uraia wa Ujerumani, Wajerumani walishangaa kwa sababu toka walipozaliwa wao hawakuwa raia wa nchi hiyo, kwa sababu kwa Wajerumani uraia ni damu. Aina yao ya uraia ni jus sanguinis, ni uraia wa damu. Lakini hata hapa Tanzania suala la uraia pacha lina hisia kali. It is an emotive issue. Na katika utafiti niliofanya nimeona kwamba bunge Oktoba mwaka 1960, wakati tuna serikali ya madaraka, uliletwa mswada bungeni kuhusu uraia wa Tanganyika, na aliyekuwa waziri kiongozi wa wakati huo au chief minister Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hili limo kwenye Hansard, katika swala la uraia lilileta msuguano mkubwa, na hasa baada ya kuwa mwaka 58 Waingereza walipotupa masharti ya uchaguzi wa kura tatu, kila jimbo liwe na mbunge mzungu, Mwafrika na Mwasia, na kundi kubwa la vijana watano kujitoa TANU na kuunda chama cha African National Congress of Tanganyika, wakisema Tanganyika ni kwa Waafrika tu. Mwalimu aliyasema haya tarehe 28 Oktoba mwaka 61 katika Hansard, na naomba nimnukuu, na ndio msingi kwa nini uraia pacha Tanzania haukukubalika wakati huo. Now sir, what we are trying to do, we are establishing a citizenship of Tanganyika. What is going to be the basis of this citizenship of Tanganyika? We, the government, kwa sababu alikuwa chief minister, elected by the people of Tanganyika, say loyalty to the country is going to be the basis of determining the citizenship of Tanganyika. In order to be certain, as far as humanly possible to be certain, the citizens of Tanganyika are going to be loyal to Tanganyika and Tanganyika only. We have said, although other countries do accept it, we are not going to accept dual citizenship in Tanganyika. Hayo ni maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa waziri kiongozi katika bunge la Tanganyika, bunge la madaraka, tukijiandaa kupata uhuru wa nchi yetu.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi.
Naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Tunaendelea, nimtaja Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, Mheshimiwa Asha Abdalla Juma ajiandae.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.